Na MGAWANYIKO Mkali Unaendelea Kuibuka Ndani Ya Muungano Wa Kenya Kwanza, huku washirika wa Rais William Ruto na wale wa naibu wake wakizidi kujitenga katika shughuli tofauti, sehemu ambayo washirika wa Rais Ruto wanasema hakuna rais mwenza au urais wa pamoja, huku wale wanaomuunga mkono naibu rais wakizungumza Laikipia walisema hakuna urais bila rais na naibu wake. Felix Wanjala na kina cha habari hiyo.
Wandani wa Rais William Ruto na wale wa naibu wa rais Rigathi Gachagua wanazidi kurushiana cheche za maneno, huku Gachagua na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot wakikanusha madai ya kuwepo mpasuko ndani ya chama tawala cha UDA. Na katika majibizano ya hivi punde, wandani wa rais walitoa matamshi yaliyoonekana kama ujumbe kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Matamshi hayo yalitolewa na mbunge wa Marakwet Mashariki Timothy Kipchumba na kujibiwa na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga katika hafla tofauti.
William Ruto ni rais wa nchi hii. We don't have a co-president in this country. The president of this country is Dr. William Samoei Ruto.
There is no presidency without the president and the deputy president. The two are one and joint and co-joined at the hip. And they have to work together.
Na sisi kama viongozi wa North Rift, we will support our president 100% to deliver this country.
This agenda ambayo inapikwa ati Rigathi anajaribu kupeleka watu sijui wapi, hakuna kitu kama hicho.
Masuala yanayodaiwa kumweka Gachagua mashakani na kushambuliwa na wandani wa Rais William Ruto ni naibu huyo kuunga mkono ugavi wa rasilimali ambayo itazingatia idadi ya watu, kura pamoja na upana wa kaunti. Matamshi yaliyoungwa mkono na kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga. Wandani wa Gachagua kutishia kuangusha mswada muhimu ya serikali pamoja na naibu huyo kuanza mchakato wa kuunganisha jamii ya Mlima Kenya. Madai ambayo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga anasema hayatoshi kuwa kisingizio kwamba Gachagua anaendesha siasa za ukabila. Viongozi wa hivi punde wanaoonekana kujibizana kuhusu mwelekeo wa uongozi wa Kenya Kwanza wanaongozwa na wandani wa Rais William Ruto ambao ni Timothy Kipchumba, mbunge wa Marakwet Mashariki, William Kamket wa Tiaty na Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili. Kwa upande wa naibu wa rais ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Aidha, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amedai Gachagua amepoteza mwelekeo baada ya kuanza kuunga mkono ajenda ya upinzani.
Sisi kwa serikali yetu hii ya Kenya Kwanza tulinasa Raila Odinga ako upande yetu, tunapeleka yeye AU akuwe chairman. Na ni kama Jack hawa ni kama pia hao wamenasa Riggy G. Nimeona lugha ya Riggy G akiongea ni kama hao pia wamemnasa.
Hata hivyo, viongozi wakuu ambao wameonekana kuunga mkono mjadala huu wa ugavi wa rasilimali ni naibu wa rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Martha Karua kiongozi wa NARC Kenya na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.